Vipi?
Poa sana.
Habari za Sembo ndugu yangu.
Asembo tumetulia tu.
Mpenzi wako alikuja lini Nairobi bro?
Amekuja ilikuwa April hapo hivyo.
Aprili mwaka huu?
Mwaka huu.
Alipokuja alikuja na mtoto?
Mtoto alipeleka kwao, anatoka Luanda huku Siani, Vihiga County.
Oh. Oh, so mrembo anatoka Vihiga County.
Anatoka Vihiga County.
Oh, so ni ile story ya majirani tu na mashemeji.
Yeah.
Ah. Umekuwa naye kwa muda gani?
Tumekuwa like 4 years.
4 years pamoja. Mtoto ana umri gani?
Akona 5 years sai.
Ako na 5 years.
Yeah.
So mmekuwa 5 years jamani, ama 6 years. Mtakuwaje 4 years na mtoto ana 5 years? Ama mtoto sio wako?
Mtoto ni wangu, ni ile venye amezaa hatukuwa pamoja.
Ah, basi si mmekuwa Oh, sasa hamko pamoja aje na ame si
Alipata mimba kama bado hajakuja kwangu. So mtoto amekaa kwao na yeye 2 years, ndo baadaye akakuja kwangu tukaishi na yeye 3 years hiyo.
Oh, lakini kwenye mahusiano pamoja naye mmekaa miaka mingapi?
Kwenye mahusiano naye tumekaa tuseme hiyo 5 years.
5 years kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwani mlianza mahusiano na mimba direct?
Hey, hiyo time venye saa alizaa, yani sijui niekaje.
Hati haujui?
Sijui niekaje ndio uelewe.
Kwani mlipataje mtoto? Kwani mlipataje mtoto? Mlijuana tu hivi tayari mimba?
Tulijuana tukiwa Nairobi pia huku Lakisama.
Okay.
So hiyo kujuana, yeye alikuja Lakisama after amemaliza shule. Venye alikuja huku ndiye akanipata, nilikuwa nafanya hapo kwa kinyozi.
Okay.
Ndo nikamwa alikuwa anafanya kwa hoteli hapo. Sasa yeye alikuwa kwa kinyozi ya.
Yeye anafanya kwa hoteli, wewe unafanya kwa kinyozi. Okay.
Sasa venye nilimwonanga hapo, yeye alikuwa ananileteanga chakula hiyo time ya lunch. Sasa baadaye ude alinibamba tu sasa mpaka ikafika mpaka nika approach nikamuita baadaye nikaanza kumuelezea venye mi
Oh, kwa hivyo ulikuwa ukiletewa chakula pale unanyoa, lunch ikifika na kuletea chakula ukaanza kuona ah, huyu anaweza kuwa bibi mzuri, manake kama ananiletea chakula namna hii, ananipakulia namna hii, anakunawisha mkono namna hii, ukaona hapa, ukaona bibi kabisa.
na nikaona bibi design alikuwa ananiletea hiyo heshima yake, mi nikapendezwa venye alikuwa ananiserve nini hivyo.
Alafu ulipopendezwa
Then after ilinichukulia ka 3 days, then nikaamua kitu sitashindwa kuumia, itabidi nimuelezee mwenyewe.
Ukamwelezea.
Ndio nikamuita nikamkalisha
Ulimkalisha wapi? Kwa kinyozi pale ama kwa restaurant?
kwa kinyozi tu hapo,
Ukamkalisha, ukamuongelesha.
nikamuongelesha. Hiyo time sikuwa na customer.
Akasemaje alafu?
Then akaniambia atanijibu.
Ehe.
Then alikaa nayo karibu tena siku 2, ndio mwenyewe akaniflash, ndio nikampigia. Akaniambia ile kitu ulikuwa umenielezea ni sawa, nimekubali.
Alipokubali
Alipokubali, kuna penye alienda interview ya kazi, then baadaye akarudi ndio akapitia hapo kwa, unajua nilikuwa naishi nyuma tu ya kinyozi.
Akapitia kwako nyumbani.
Aya, akapitia kwangu akaniambia niko kwa geti yenu hapa, ndio nikatoka nikamfungulia akaingia. Then alivyoingia nikapigia huyu jamaa wangu aniletee kinywaji hapo, soda.
Nikampea soda na makeki, tukiongea. Then ikafika point tukakaa kwa bedi
Mulikuwa kwani mmekaa wapi hapo mapema?
mapema kwa kiti tu,
Oh, uko na kiti pale, viti kadhaa.
ilikuwa sofa set hivi, tulikuwa tumekaa hapo pamoja, ndio
Mkahama, mkaenda kwa bedi.
tukahama tukaenda kwa bedi tukaongeongea.
Kwani mlikuwa hamuongei ongei kwa kiti?
Ai, kwa kiti naye tuliongea,
Sasa mkahama, sasa mbona mmehamisha mazungumzo?
tukahamisha huku juu juu sasa hizi stori zingine tukapeleka pale kwa bed.
Alafu kubla haza klama
Hiyo shughuli ilifanyika
apparatus,
nil by mouth.
ndio hiyo siku mtoto akatengenezwa.
Hiyo siku tu ni kama hata mimi nilihofia imefanyika, ni kama nishaacha pale.
Mbona unamshuku sahihi my brother?
So venye alitoka hapa tuliendelea kuongea, but kuna venye saa zingine nikipiga simu ashiki simu yangu. Ikafika mahali mpaka hata tukaanza kuongea kutupiana maneno kwa simu hivyo.
Okay.
Sasa saa hii mi like simuelewi kabisa.
Mnatupiana tu maneno saizi.
Na saa hii ni kutupiana tu maneno.
Noma sana bro. Shikilia simu yako tumtafute katika hapa line ya simu eh?
Sasa
Habari ya leo mam. Uko salama
Eh.
eh? Grace nakupigia simu manake niko Radio 47, naitwa Alex Mwakideu.
Eh.
Kuna kitu kinaitwa funga mwaka. Unasikiliza radio?
Hapana.
Oh, kuna kitu kinaitwa funga mwaka eh?
Mm.
So tunapenda kuzawadi wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza.
Mm.
So kuna mtu amesema kwamba tukupigie simu
Mm.
tukupatie zawadi ya shilingi 2000.
Mm.
Umewahi kusikiliza Radio 47?
Eh.
Umewahi kusikiliza sauti ya Alex Mwakideu na Emmanuel Mwashumbe?
Eh.
Ah, very good kabisa. Sasa tukikupatia shilingi 2000 eh?
Mm.
Tunataka pia wewe utuchagulie mtu mwingine ambaye pia tutampatia 2000, si ndio?
Mm.
So utamchagua nani?
Ah, naweza mchagua tu rafiki yangu yeyote,
Anaitwa nani? Tupatie jina.
hata kama ni msichana.
Hata kama ni bwanako kabisa. Uko na bwana?
Eh.
Ndio hiyo pesa ikae nyumbani, unaelewa
Ah.
eh? Hata kama ni bwanako mtaje, tutakutumia wewe 2000 na mzee wako 2000, itakuwa ni 4000 ndio mpate kitu ya Krismasi, si ndio?
Mm.
Mzee anaitwa nani?
Ah, anaitwa Dan.
Dan. Dan nani?
Dan Okumu.
Dan Okumu. Yuko wapi?
Yuko Nairobi.
Yuko Nairobi saizi eh?
Eh.
Haya, shikilia simu yako papo hapo usikate my dear eh?
Ah.
Shikilia hapo hapo usikate simu. Umemsikia mpenzi wako?
Nishamsikia.
Amesema yuko na mzee wake, si ndio?
Ni kama ashapata.
Hakuna ni kama, hakuna ni kama. Amesema kabisa yuko na mzee wake. Na mzee wake anaitwa nani?
Dano kuu.
Dan Okumu. Na wewe unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Kwa hivyo wewe sio Dan Okumu na wewe hauko Nairobi, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo mambo ni mangapi my brother?
Tatu,
La kwanza,
hanipendi,
la pili,
ananichukia,
la tatu
hanitaki kabisa kwa maisha.
na ndo penzi.